Mgetta uweze kuwasikiliza wasikilizaji.
Amen. Amen. Asante sana. Nakusalimu msikilizaji wa Praise Power Radio katika jina la Yesu.
Amen.
Mungu na akubariki sana wewe ambaye umetega sikio lako kusikiza redio hii ambayo ni faraja ya wengi.
Amen.
Tuna kongamano mbele yetu, kongamano la Shilo ambayo tunafanya kila mwaka kwa ajili ya kukusanya watoto wa Mungu, kuomba kwa pamoja, kumtafuta Mungu kwa pamoja na kupata majibu ya maswali ambayo yameshindikana kwa muda wa miezi 11, lakini mwezi wa 12 kuna kitu kitatokea katika nyumba yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kitabu kile cha Yoeli sura yake ni ya pili na mstari wake ni wa 25. Biblia inasema, nami nitakurudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige na parare na madumadu na tunutu jeshi kubwa.
Amen.
Hiyo miaka, Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Naona hili neno limeniingia sana moyoni mwangu. Nilisikia mtumishi wa Mungu Dickson na Mwingereza wakati wanahubiri neno nilishindwa kulala. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amina.
Hii Shilo ni ya kurudishiwa miaka.
Hallelujah.
Kuna vitu vimekula miaka yako, kuna vitu vimeharibu maisha yako, lakini Shilo hii 2020 nataka kuhakikisha kwamba lazima hatima yako irudi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen.
Unasikia sauti hii, usipange kukosa.
Amen.
Kesho ni siku yako. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yale ambayo yameshindikana kabisa, umeona yameshindikana, ulishaombewa mara kadha wa kadha, lakini kesho usikose mlima wa moto. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kumbuka wakati Naamani alivyoambiwa akajichowe Yordani mara saba. Naamani kama akakumbuka mito ya kwao, akasema mto fulani na fulani mbona ni bora kuliko mto huu. Bwana asifiwe sana. Lakini Naamani akaambiwa kwa neno la nabii, ichovye mara saba. Naamani akaingia mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, mara ya saba, ukoma ukamwachia. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yamkini umeombewa sehemu mbalimbali, hiyo ilikuwa ni mara ya kwanza, mara ya pili, lakini Shilo hii rasatabako hii Shilo hii
Hallelujah. Powerful.
Amen.
ndiyo mara ya saba.
Hallelujah.
Lazima yaliyokung'ang'ania yakuachie.
Amen.
Kuna mambo yatakuachia Shilo hii.
Amen.
Ukiingia Shilo hii utatoka nyama ya ngozi yako ikiwa kama mtoto mchanga.
Hallelujah.
Yaani kuna vitu vitakaa kwenye mstari.
Hallelujah.
Kazi yako itanyoka, ndoa yako itanyoka,
Amen.
Hallelujah.
biashara itanyoka, huduma itanyoka. Karibu Shilo, usikose Shilo hii, ni Shilo kwa ajili yako.
Amen.
Na Mungu akubariki sana.